Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na tunatiririka mdogo mdogo mpaka sasa hivi tumefikia katika Suratun Nur. Tumemaliza katika pati iliyopita, sasa hivi tuingie katika Suratul Mu'minun. Sura hii inataja sifa za waumini, na ukiwa huna sifa hizi ambazo zimetaja katika sura hii, basi wewe sio mu'min. Lakini katika sifa kubwa ya mu'min ni mtu kuacha maasi, maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza nayo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuyaache maasi. Suratul Mu'minun ni sura ambayo ina mambo ya ajabu kabisa, lakini nitakutajia moja tu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza nalo. Jambo gani hilo? Qala alayhi salatu wassalam, man katabaha fi khirqatin bayda laylan wa allaqaha ala man yashrabu al-khamru lam yashrabuha abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha fi khirqati bayda, mtu yeyote atakaiandika hii Suratul Mu'minun kwenye kitambaa cheupe, lailan, akaiandika wakati wa usiku kwenye kitambaa, kisha waallaqaha, kisha akamfunga nayo, ala man yashrabu al-khamru, mtu mwenye kulewa, basi lam yashrabuha abadan, hatolewa milele. Suratul Mu'minun ukiichukua ukaiandika kwenye karata, ukiandika kwenye kitambaa cheupe, kisha kitambaa kile ukamfunga nayo mlevi, basi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hatolewa milele mlevi huyo kupitia Qur'an. Lakini sharti uwe na ikhlas. Ikhlas. Watu wengi sana tunakuwa tunafanya haya mambo bila ya kuwa na ikhlas, lakini ukiwa na ikhlas sasa ya kweli kweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kile unachokitaka. Hii ndo fadhila ya Suratul Mu'minun, na haya sio maneno yangu, usifikiri kama natoa kichwani kwangu, ni kitabu hichi hapa, nenda kakitafute, utaona maajabu yanayopatikana katika kila sura kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusubscribe hapo chini na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Kuna mambo mazuri mbele yanayokuja hapo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.